Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, karibu kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 Oktoba. Ujumbe unaosema: tazama kama kila mmoja angempenda Mungu. Amini kuwa shirika letu ni chemchemi kati ya shamba la uinjilishaji. Basi tuwe watendaji na tuzamishe mizizi kwa ajili ya mche huu wa ajabu uweze kusambaa kwa injili ya utukufu mkuu wa Mungu. Tazama kama kila mmoja angempenda Mungu. Amini kuwa shirika letu ni chemchemi kati ya shamba la uinjilishaji. Basi tuwe watendaji na tuzamishe mizizi kwa ajili ya mche huu wa ajabu uweze kusambaa kwa ajili ya utukufu mkuu wa Mungu. Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, Mtakatifu Gaspari anaanza ujumbe huu akiwa na himizo kubwa la kutaka watu wote wampende Mungu. Anaonekana kuwa na shauku la kuona kila mmoja wetu tunampenda Mungu na kuweka tegemeo kwa Mungu, kwani hakuna jambo lolote linaloweza fanyika bila Mungu mwenyewe kuruhusu. Kwa kutambua hilo, tuungane na Mtakatifu Gaspari anapotualika tumpende Mungu, kwa kuwa na upendo kwa Mungu sio jambo rahisi na la kukurupukia, bali inahitaji maamuzi ya uhakika na mabadiliko ya kihatua kuelekea ukamilifu wa upendo kwa Mungu. Kumpenda Mungu huenda sawa na kuzishika amri zake, maana huwezi sema unampenda Mungu bila kushika amri zake na kuziishi. Ni pamoja na kuwa na hofu ya Mungu ambayo ni kuacha yote asiyopenda Mungu. Tujiulize ndugu zangu, ni mara ngapi tunajidanganya wenyewe kwamba tunampenda Mungu huku tukiwa tunajua uchafu uliomo mioyoni mwetu katika mawazo, maneno na matendo. Ni mwito kwetu leo kwamba tunapaswa kubadilika na kubadilisha njia zetu ovu zinazotutenga na upendo wa Mungu. Tukumbuke kwamba Mungu anatuita kila siku na kila saa tumwelekee yeye licha ya madhaifu yetu. Anatamani kuona watu wote wanampenda yeye na kuachana na mambo yote yenye kututenga naye. Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, Mtakatifu Gaspari mwenye moyo wa utume akiwa mahiri katika uinjilishaji, hasa akihubiri kuhusu damu azizi ya Yesu, kwa karama yake hiyo anawafanya wanashirika waige mfano huo wa kuwafanya umisionari wakijikita katika uinjilishaji. Tukitambua kwamba dunia leo imejawa na machafuko mengi katika maeneo mbalimbali. Ili kuweza kuwafanya watu wampende Mungu, ni lazima watu wamfahamu Mungu ambaye anapaswa kupendwa ni nani. Ni kupitia uinjilishaji wetu watu wanafahamu namna ya kumpenda Mungu. Tunaalikwa leo kuwa wajumbe wa habari njema ili kuwa mabalozi wa upendo wa Mungu. Tunahimizwa pia kutafuta mfano mwema ambao huo ndio unawafanya watu wengine wabadilishwe na mienendo yetu. Tunaalikwa pia kwanza kulijua neno la Mungu na kulitenda litakalofanya Mungu akae ndani mwetu baada ya kuyaishi maagizo yake. Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kumfanya makao kwake. Katika Injili hii Yesu anatukumbusha ni watu wa aina gani wanampenda Mungu, ambao ni wenye kushika neno lake, na mwisho yeye na Mungu Baba watakuja kukaa kwetu. Tutafute kuishi neno la Mungu kadiri linavyosema, ili Mungu aishi ndani mwetu na kuishi kama washindi hapa duniani. Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, Mtakatifu Gaspari anakazia Kwa kutoa umuhimu wa kuwa watendaji wa neno la Mungu ambao ni kupanda mbegu njema kwa watu na mwisho kuleta utukufu kwa Mungu. Mtakatifu Gaspari akiwahimiza wamisionari wenzake katika utendaji wao wajitahidi kuishi kadiri ya maagizo ya Mungu itakayopanda mbegu njema kwa watu wasiomjua Mungu. Hii ni kushirikishana upendo wa Mungu baada ya kutambua upendo wake kwetu. Nasi pia tukiwa na nia hiyo hiyo, tunaalikwa kuzamisha mizizi ya imani yetu, ikimaanisha kupambana kuwafanya watu waifahamu imani kwa kina ili wasiweze badilika baada ya kumjua Mungu mwenye upendo mkubwa. Ni wito kwetu kuwa mabalozi wa Injili hii tuwapo katika familia, jumuiya au taasisi mbalimbali tunamopatikana, ili watu wengi wamjue Mungu na kumpatia utukufu. Hivyo, kupitia ujumbe huu leo tunapohangaika na mambo mbalimbali hapa duniani kwa ajili ya familia na watu wanaotuzunguka, tusisahau kwamba Mungu ndiye wa kwanza na ndiye mwenye kutufanya tuwe na furaha ya kweli, ili kuwa mashuhuda wa upendo wa Mungu kwa watu wengine. Tutumie muda mwingi katika kutafakari na sala ili tupate nguvu za kupinga yanayotutenga na upendo wa Mungu. Tuendelee kupambana kutafuta yaliyo mema na kuomba neema kuchukia mabaya ili Mungu atukuzwe kwa mienendo yetu na mwisho tupate tuzo ya maisha yetu mema. Itukuzwe damu ya Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Adesus Fabian Tushabe wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu.